Simba Sports unaweza ukaiweka nafasi ya tatu. Young Africa unaweka namba 1 na namba 2 ni Azam FC. Namba 4 ni Coastal Union, tena namuona katika hili, na namba 5 ni KMC ambayo zinaweza zikawa katika top 5 kwa sababu KMC waliishia pazuri jinsi walivyokuwa mchakato wao wa kuingiza wachezaji na hawa waliokuwepo, ile muunganiko naona si maingizo mengi yalioingia ndani ya KMC. Kwa Coastal Union nimeona maingizo mapya, lakini jinsi tulivyoona walivyocheza na Simba Sports kwamba wanahitaji ni vitu vichache tu kuviongeza viweze kupata balance nzuri na kuifanya timu iendelee pale pale ilipoishia. Kwa Azam no doubt, kwa sababu usajili wao ni mkubwa sana, wana wachezaji mazuri ambao wana skills za kutosha, wanafanya Azam ionekane ni timu ambayo iko kiprofessional zaidi. Ni vitu vichache tu kuvifanya kwamba waamini Azam kwa sasa ni kubwa, ili wacheze kiukubwa ndo ili wapate nafasi ya tatu. Yeah. Ndio.
Na Simba Sport Club inaenda katika michuano ya shirikisho Afrika, unaiona ikifika fainali kama Young Africans?
Mechi 10 za mwanzo ndo zitaamua kwamba Simba Sports ni timu ya design gani na itakuwa ina muendelezo gani katika msimu. Sijataka kusema sana Simba iko katika hali gani, lakini Simba improvement yao itatuonyesha sisi tunaoitazama kiasi gani wataweza kuamua mechi na wana wachezaji wa aina gani ambao hata ukiwapeleka wanaweza kufikia lengo lile lile la kusema kwamba hii ni bingwa. Simba Sports haijakaa nafasi ya 7 kwa bahati mbaya Afrika, haijakaa kwa bahati mbaya. Ile ni consistency ya muda mrefu ambao waliitengeneza na mpaka kufikia hatua ya kuwa nafasi ya 7. Msimu ulikuwa ni mbaya lakini haukukaa sawa, ila ulibehave kuonyesha bado nafasi ya 7 inawahusu. Hao ndio wanaohitaji sasa kuifanya improvement yao ikue kwamba CAF tunakwenda kama wakubwa na tunafika finali, lakini as me sioni kama itafika finali.
Na kwa kumalizia, tuwazungumzie Young Africans namna ambavyo wamesajili katika msimu huu. Wao wameboresha, wamemuingiza Clatous Chota Chama, wakamuingiza Prince Dube, wakamuingiza Jean Baleke, wakamuingiza Boka, wakamuingiza Duke Abuya. Kwa usajili huo unaona Yanga ina nguvu kiasi gani katika msimu huu unaoanza ambao umeanza jana?
Kwanza Young Africa ina type ya wachezaji aina mbili. Wana wachezaji ambao wana vipaji na wana wachezaji ambao wanaamini katika kazi zao. Yaani ukinipa majukumu ya kufanya nitaenda kuyatimiza kama ipasavyo, na nikisema nifanye kwa sababu mimi naweza kufanya na atafanya vile anavyotaka, kwa sababu wana skills na pia zile talented zao zimejawa na vitu ndani yake. Maana ukitaka kuizungumzia Young Africa ni umalizi. Umeona? Kwa sababu ukimzungumzia Duke Abuya, Azizi Andambwile, ukimzungumzia Clatous Chota Chama, Prince Dube na Jean Baleke, hawa watu tunawajua. Young African imesajili kwa kuwa na uhitaji. Yaani ilikuwa ina uhitaji na ndio maana imesajili. Kwamba shida yetu ni sehemu, kila sehemu itakuwa na watu wawili wawili. Kwamba huyu atakuwa akitoka huyu atakuwa mbadala wa huyu na huyu mwenzie atakuwa ni huyu. Leo hii tunapozungumza akicheza Andambwile huna wasiwasi. Leo hii akicheza Chama hutokuwa na pressure. Akicheza Jean Baleke huna shaka, wala Prince Dube, kwa sababu hawa watu ni ambao tunawajua, tumewaona na tunaujua uwezo wao. Kwamba Young African imetengeneza ile hali ya kusema kwamba ili niogopwe ni lazima niimarishe kikosi changu kwa namna hii. Sasa jinsi walivyokuwa wameimarisha, hii ni pressure kwa timu nyingine. Wameamua kuwa pressurize wengine kwa kuwa wao ni bora katikati ya uwanja na nje ya uwanja, pia kila idara. Maana yake leo hii mchezaji wa Yanga kila anapokaa anatamani ubingwa, roho yake na mwili unatamani ubingwa. Ukimzungumzia Max Nzengeli anakwambia nataka ubingwa. Pacome, yani ile mentality ya kila mchezaji Yanga ni kubwa na inaweza kutoa ubingwa. Na slogan yao ni moja tu kwamba wanaenda CAF kuchukua ubingwa.
Inawezekana hilo?
Of course, kwa sababu ni timu nzuri Afrika. Ukizungumzia Young Africa unazungumzia ni timu Bora sasa hivi Afrika, hamna kubisha, ni ukweli kabisa kwamba ni sasa hivi hakuna timu inayotamani kukutana na Yanga Afrika kwa sasa.
Na mchambuzi, maneno mengi yanayozungumziwa sana juu ya Young Africans ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kuto kuwa katika first 11. Hii labda kwa wanaozungumza kwamba kwa nini haanzi, hii kwako wewe umeipokeaje?
Sasa hivi ni modern football. Tunakwenda pamoja, yani tunashambulia kwa pamoja na tunazuia kwa pamoja. Yanga African inacheza 4-2-3-1 ambayo inacheza na double pivot, viungo wawili chini, Khalid Aucho na Azizi Andambwile. Hawa watu ambao wakiwa wanataka kufanya jambo lao wana uwezo wa kusiti na kuilinda ngome yao isishambuliwe au isije ikafungwa. Na kwa Gamondi jinsi alivyokuwa ametengeneza plani zake kwamba jinsi ya uzuiaji unakuwa na shape yake na jinsi ya ushambuliaji unakuwa na shape yake. Tukiwa tunashambulia tutakuwa watu 7 juu, tukiwa tunazuia tutakuwa watu 8 chini. Tunapokuwa na double pivot manake tunahakikisha ulinzi wa chini uwe imara zaidi kutokana na timu ambayo tulikuwa tuliokutana nayo. Hii timu ni ukiwa nzuri zaidi katikati ya kiwanja, manake sisi tunatakiwa tuongeze nguvu katikati ili tuweze kuishika game isije ikasumbua. And then kama tunashambulia, ni hawa tunawashambulia ni watu wa design gani? Tunaangalia hawa ni watu ambao wanashambulia kwa speed, counter attack. Si tufanyeje ili tuweze kuwashambulia? Hawa watu wana sit ili kutusubiri tushambulie. Namna gani tuna uwezo wa kuifungua ile timu pinzani ili iweze kuifungua? Hiyo yote Gamondi anazo katika mafaili yake ya ukochi. Na kinachofanya kionyeshe Yanga ubora zaidi ni 100% ya mchezaji mmoja mmoja kujituma uwanjani. Ni kuonyesha kwamba yeye ameivaa jezi ya Yanga si kwa bahati mbaya, kwamba nimeivaa kwa kutokana nimeaminiwa na mimi nitaonyesha kile ambacho naamini kitakuwa ni bora zaidi uwanjani. Ndivyo ambavyo Yanga wanafanya kwa kila mchezaji mmoja mmoja. Hii inaleta taswira nzuri ya kufanya kila klabu nyingine kuikuta Yanga au kukumbana na Yanga ni inakuwa ni ghasia kubwa kwao, kwa kuamini kwamba hii nitaweza kutoka kweli kwa Yanga African hii. Yanga African iko vizuri katika engo zote, ya kukaba, ya kushambulia na ya kuzuia.
Unaviambia nini vilabu ambavyo vinakwenda kukutana na Young Africans katika msimu huu?
Cha kwanza ni kujua udhaifu wa Yanga African uko wapi. Pia watambue ubora wa Yanga uko wapi, ndipo utamfunga Yanga Afrika. Hujue udhaifu wake na uzuri wake, kisha ufanyie mazoezi udhaifu wake na ufanyie mazoezi ubora wake. Maana yake game ukishinda ni bila bila, hapo ndo umepata ushindi. Ukihakikisha unamzuia Young African asipate bao, basi wewe umeshinda mechi. Lakini Young African ukimtangulia bao ni sana sana kama umemwita aje kukufunga, maana yake atazidi kupush kwa nguvu ili apate matokeo. Na hicho kitu ni rahisi kwa Young African. Tumeona kwa Young African ukianza kumtangulia maana yake ni sawa sawa umekaribisha nyuki waje kukuuma. Young African ukiweza kumzuia vizuri hadi dakika 90 una uwezo wa kupata sare. Na siku kama utafanya training session yako ikawa nzuri kwenye uwanja wa mazoezi na kuamini ubaya udhaifu wa Yanga huko sehemu fulani, na ukiifanyia kazi unaweza kupata goli, kwa sababu mechi na Kaizer Chiefs 4-1, mechi na Azam 4-1, mechi na Jua na Augsburg na nini Augsburg 2-1. Maana yake huu ukuta una uwezo wa kuruhusu bao. Kama una uwezo wa kuruhusu bao, angalia udhaifu wa Yanga uko wapi ili niweze kupitisha mpira na kufunga bao. Kabla hujaangalia udhaifu wake, angalia na ubora wake pia ulipo. Isije ikawa Yanga anakutamanisha ule udhaifu wake ili wewe upate bao kisha akungurumishie mvua ya mabao. Hiyo ndio lai kubwa kwa Young African. Kwanza wamjue udhaifu wake na uzuri wake, ndio watashinda mechi.
Tutarajie zile tano tano kuna zikiendelea katika msimu huu?
Yeah, tena nahisi zitakuwa nyingi mno kwa sababu kwa Bereki ana uwezo wa kuofa goli 10 ndani ya Yanga, Prince ana uwezo wa kuofa goli 10, Pacome ana uwezo wa kuofa goli 5, Azizi ana uwezo wa kuofa goli 10 na kadhalika. Nafikiri hii ni rahisi mno kupata mnara tena wa 5G. Ni rahisi mno kuupata tena mnara wa 5G.
Tofauti wa msimu uliopita na msimu huu katika pre-season umeuona wa namna gani?
Kwanza maandalizi ya pre-season yalikuwa ni muda mchache. Of course wengi wamepata ndani ya miezi, ndani ya wiki 3 hadi mwezi mmoja ndio walipata hiyo nafasi ya pre-season.
Na kila mtu alijiandaa kwa upana wake, kwa ukubwa wake in general, kwa sababu waingie katika ligi wawe bora, kwa kuwa walikuwa wameandaa vile ambavyo wanastahili kuviandaa ili kuvideliver baadaye katika ligi ikianza. Na ukiachana ligi, kwa sababu kuna michuano mingi ambayo ni klabu bingwa, shirikisho, CRDB, yes, kwa namna hiyo inaangalika nani ambaye amejiandaa vizuri kwa kuenda katika msimu unaokuja, na wengine walikuwa wamesajili kwa uhitaji wa zile sehemu ambazo zilikuwa zina mapungufu, na kuna wengine walikuwa wanasa kuongezea sehemu ambazo zilikuwa wazi, na wengine walifanya usajili mpya kabisa ili mradi kufikia malengo ambao wamekuwa wamejiwekea katika hizi pre-season zilizokuwepo.
Naam, usajili uliofanyika katika vilabu vyetu hususan katika Simba ni mkubwa sana. Simba ni kama wamebadilisha wachezaji wote karibia asilimia 80. Naam, kwa jinsi ambavyo wamesajili Simba wamekuwa wakilalamikiwa sana katika upande wa uchezaji kwamba wana wazee na sasa hivi wana vijana. Je, unaona hao vijana ambao wamesajiliwa wakileta changamoto gani katika msimu wa 2024-2025?
Kwanza ligi itakuwa bora sana, itakuwa bora kwa namna moja ama nyingine. Tunapoizungumzia ligi kuu Tanzania bara, tunazungumza ligi bora barani Afrika, kama sikosei nafasi ya 5 na nafasi ya 6. Hii ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa katika timu zote ambazo zinazoshiriki ligi kuu msimu huu. Nikisema hivyo ni kumaanisha kwamba 100% za timu nyingi sasa hivi zina vijana wadogo. Hii ni modern football ambayo inatakiwa iingie katika akili za wachezaji wa Kitanzania na ambao wanaokuja katika hii ligi kuu ya Tanzania bara. Tukizungumzia Simba Sports, ilikuwa ina haja ya kusajili kwa usajili iliyosajili, kwa sababu walikuwa wana matatizo katika engo zote. Simba Sports ilikuwa ina uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini ilikuwa inashindwa kufunga. Simba Sports ilikuwa ina lose katikati ya kiwanja, communication baina ya viungo na masenta half walikuwa mawasiliano ni madogo mno. Hii ni nini? Maana yake ni inaenda kuleta taswira chanya kwa haya maingizo mapya yaliyokuwepo. Cha kupendeza au cha kuwapongeza ni maana yake ile backline ya Simba Sports haikubadilika sana. Yaani ni watu wachache ambao waliingia, na ndio maana hata ilikuwa pattern rahisi mwalimu kuipata kuunganisha baina ya kiungo na beki zake. Changamoto ya Simba Sports iliyokuwepo sasa hivi ni kuangalia ni jinsi gani wataweza wa kuchukua mpira na kuingiza kwenye wavu. Hiyo ndio ambayo inawakabili, lakini kwa uwezo niliouona wa mwalimu wa Simba Sports hana tija ya kuhitaji striker na alikuwa ana haja ya kuingiziwa, kwa sababu yeye ana professional yake ya ukochi. Kama kochi amesomea na amepata leseni ya kuja kufundisha na ameaminiwa na Simba Sports, ana kitu. Naamini akipata room kubwa ya kuwafundisha kile alichokuwa nacho, naamini itakuwa ni timu nzuri na yenye changamoto nzuri katika ligi kuu Tanzania bara.
Simba tangu watoke kwenye pre-season wameshacheza takribani mechi kama tatu na zaidi hivi. Namna ambavyo uchezaji wao walivyocheza na vile kiu waliokuwa nayo wale mashabiki wa Simba, unaona ile kiu ikitibiwa katika uchezaji wao Simba, ama bado tuendelee kuwapa muda?
Cha kwanza mimi nilikuwa napenda kuzungumza kusema kwanza, linaposema Simba Sports nguvu moja, hii iwaingie katika mioyo yao mashabiki. Pia wanatakiwa wadili na Simba Sports na sio kitu kingine chochote. Kwanza ufocus na Simba, uangalie Simba uzuri wake uko wapi, kisha uangalie Simba ubaya wake uko wapi, alafu useme je, hii timu nilokuwa nayo ina uwezo wa kushindana na yeyote? Kama ni bado, maana yake inabidi uendelee kubaki na Simba yako na kuiangalia wapi penye tija au uhitaji wa kuongeza kitu, ili tuende sasa na kusema kwamba sasa hii ni timu ya ushindani na uwezo wa kushindana na yoyote. Hiyo ndo target, na naamini mwalimu analifanyia kazi hilo kutokana na hizo mechi ambazo tulizoziona. Ukiangalia mechi na APR, ukiangalia mechi na Young Africans, ukiangalia mechi na Coastal Union, unaona kwamba inatakiwa mchezaji atoe 100% ya uwezo wake ndani ya kiwanja Na kukimbia kilomita nyingi na kutimiza majukumu yale ambayo mwalimu alomhitaji afanye, kisha ndiyo delivering ya timu nzima utaiona. Kwa sababu ukizungumzia mechi na Yanga, Simba Sports walikuwa clinical katika kila sehemu, bali walishindwa kuwa na ubunifu wa kuweza kuifunga Yanga na walikuwa na makosa ya mmoja mmoja na kupelekea kufungwa. Kwa hiyo kama hivi vyote wanavisoti vinakaa sehemu moja, basi naamini ligi ya msimu huu itakuwa bora na Simba Sports atakuwa mshindani katika ligi na sio msindikizaji.
Naam, tumeona mapema kabisa Simba wakifanya maboresho kabla dirisha halijafungwa. Hatua za jioni kabisa katika usajili wamegundua kwamba kuna tatizo la umaliziaji. Wamesajili tena mchezaji mwingine Ateba kwa ajili ya kuwasaidia katika umaliziaji. Kwako wewe, namna ambavyo wamefanya, umeona hii ikileta manufaa gani kwa kuwahi mapema kabisa kufanya hivi?
Kwanza kabla ya yote tusisahau kwamba dirisha ndo lilikuwa halijafungwa. Maana yake dirisha halijafungwa, si tu Simba ndiyo timu ya kwanza ambayo imesajili striker dirisha likiwa linakaribiwa kufungwa. Hili tulifahamu, manake hizi sakata za usajili zilivyo zinaweza vikachukua muda mrefu mno mpaka kuja kumaliza. Especially mnaweza ukawa 6 day 1 inaanza kumsaka kumsajili mtu mpaka siku ya mwisho ndio unakuja kukamilisha usajili. Kwa hiyo hizi ni vuta ni kuvute za usajili zinakuwa zinatokea. Lakini kwanza huyu aliyemhitaji striker ni nani? Yeye ni mwalimu, ni professional kabisa wa mpira, anafundisha mpira na kazi yake ni mpira. Mpaka anakwambia kuna tatizo somewhere, maana yake anaona kabisa kwamba ili nipate nguvu ya ziada ni inabidi niongezewe mtu mwingine. Ili aweze kunifit katika position yangu ni lazima niwe na striker mwingine ambaye atamuongezea changamoto huyu niliyekuwa naye au hawa niliokuwa nao. Maana yake wataingia kupush na kuonyesha nani anaweza kutoa goli 10 kila msimu. Hiyo ndo sosi ya mwalimu, kwamba aliamini katika timu yangu tuna uwezo wa kutengeneza ile communication nzuri baina ya midfield na strikers na tukatengeneza chance nyingi za kufunga mabao. Hapa ndo kilikuwa kinahitaji muunganiko halisi baina ya striker, midfielders na wings zote ili kuongeza ile chachu ya nini kifanyike ili mradi matokeo yapatikane ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo yuko sahihi mwalimu kwenye kile cha kuwa na kihitaji na ndo maana akapatiwa.
Wewe kama mchambuzi ni Simba umeiona namna inavyocheza, ni kweli unaamini Simba bado haijapata muunganiko au yule ndo uwezo wao?
Kwa ukisema haijapata muunganiko sio kweli, na ukisema kwamba yani Simba ndo ilivyo, hapana, kwa sababu tupate nafasi ya kumwamini mwalimu kwa sababu hii has a professional lilikuwa linahitaji muunganiko wa kutosha, kwamba time ndiyo itaeleza kwamba mwalimu yuko sahihi kwenye ile ambayo pattern alikuwa anaitaka ili huo muunganiko halisi upatikane, au kwamba sio mwalimu mzuri, au kwamba wachivitendea kazi alivyokuwa navyo havitoshi kwenda navyo. Nafikiri upatikane muda wa kutosha, akae na wachezaji, mwalimu ndo anajua nani ni mzuri, nani ni mbaya, nani nitaenda naye na akanipa kitu, na nani ambaye siwezi nikaenda naye. Na ndio maana hata aliorozesha ambao watu hawafiti katika position zake, akasema kuna watu hawanitoshi, nahitaji kuongezewa watu wengine, kwamba yeye anaona. By the way, anakaa nao weeks after weeks au days after days, kwa hiyo anajua nani ni nani, nani yupi ni yupi, ili niweze kugrow naye kila siku.